Pole kwa sababu ya kupoteza alama tatu leo hii mbele ya Simba, lakini pia hongera kwa mchezo mzuri ambao umeuonyesha. Nini siri ya mchezo huu mpaka kusababisha Simba kupata matokeo lakini dakika za jioni?
Ya maandalizi mazuri ambayo tumejiandaa kuelekea mchezo huu, kwa sababu tulianza vibaya. Mimi nilikuwa nafundisha Alliance, baadaye nikaja Siasia. Nina kama mwezi mmoja na nusu. Mechi za mwanzo mbili sikufanya vizuri. Mechi nilianza kufanya vizuri ni mechi ya Fountain, nikatoa draw nikiwa nyumbani. Mechi iliyofuata nikamfunga Mashujaa. Kwa hiyo nilifanya homework nzuri kuja kucheza na Simba, nikijua uwezo wao ulivyo. Ni watu wanapenda kukimbia kwenye flank, lakini service wanaipata wapi? Kwenye midfield. Kwa hiyo nikawaambia watoto wa squeeze kwenye eneo la midfield, wale mastriker wao wasipate service. Kwa hiyo ndicho ulichokiona kwenye mchezo wetu wa leo. Yeah.
Pengine unadhani kipi hasa kilichopelekea mpaka kuruhusu bao hili, lakini pia umeliona ni bao la namna gani? Je, alikuwa ni makosa binafsi ya timu au ni makosa ya kimchezo?
Ya, siwezi kusema kwamba ni makosa ya mtu. Ni makosa ya kitimu kwa sababu tulishindwa kudefend vizuri, dakika za mwisho wakapata goli. Kwa yote kwa yote nawapongeza vijana wangu, wamecheza vizuri. Haya ni matokeo nimeliona, nimelibeba, nitakwenda kulifanyia kazi kwenye mchezo unaofuata. Yeah.
Una mwezi mmoja na nusu na timu.
Yeah.
Kuna maboresho makubwa ya wachezaji wako kwa kukidhi viwango. Kwa mfano jezi nambari 9, the way hii inakupa chachu gani wewe kama mmoja wa bobezi wa soka la wanawake?
Ya kwanza ni mchezaji ni pro atoka Kongo. Ya, na amefika hajafanya pre-season. Na najaribu kupush kwa sababu tuko ndani ya mashindano. Kwa hiyo kuna vitu vingi najaribu kumuongezea taratibu, lakini kwa sababu tuna break ya mwezi mmoja, nafikiri by the way baada ya hapo nitakuja kivingine, utamuona kivingine.
Una vijana wengi ambao ni either umewafundisha au wengine umekutana nao ambao ni vijana ambao wanazidi kukua. You as a coach unazungumziaje hii katika kikosi chako?
Ya asilimia kubwa wengi nimewafundisha. Kuna waliowafundisha nikiwa Tiger, kuna wafundisha nikiwa Alliance. Kwa hiyo ni mkusanyiko, wanazidi kunifuata na kukua. Lakini ninavyoona naona kwamba timu inaelekea kuwa kuzuri. Naelekea kuzuri ukilinganisha na walivyocheza ngao ya jamii na michezo ya mwanzo na saa hizi, kila mtu ameappreciate kwamba timu inaendelea kuwa na uwezo mzuri.
Coach, tofauti na mechi ya leo, kikosi cha timu ya taifa kimeitwa kuelekea katika mchezo wa Guinea Bissau. Wewe kama mdau au mbobezi wa soka la wanawake unazungumzaje kuelekea katika mechi hiyo na aina ya wachezaji ambao wameitwa, kwa sababu asilimia almost 60 wamepita mikononi mwako?
Ya, mimi naamini kwa uwezo wa wachezaji na uwezo wa mwalimu. Tukijiandaa vizuri tutafanya vizuri.